Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani, karibu Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Cisco J, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Ramadhani Mbwaduke, habari za wakati huu?
Wakati huu nina kiu
Uko vizuri?
lakini ni mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko vizuri.
Ndio.
Ndio maana hii pumzi alionipa Mwenyezi Mungu inanipa uwezo sasa hata wa kunywa maji.
Yes. Okay.
Na jihisi kiu ni kwa sababu tu niko vizuri.
Sawa.
Yes.
Bwana mzee wa data, kuliibuka kidogo vijimaneno maneno kutoka kwa baadhi ya wadau kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam. Yeah. Yeah.
Inatengenezwa nafasi nyingi bwana, lakini wale washambuliaji kama vile wanashindwa kupachika mpira kwenye wavu, wanashindwa kupata mabao mengi, mambo yakaibuka, lakini ukiangalia Simba ndio hivyo wanashinda mabao matatu mangapi na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa upande wako imekaje? Nataka sasa majibu kutoka kwako, maana wewe si mzee wa data bwana.
Yeah.
No bla bla, na hii ni Data Sports, no bla bla.
No blah blah. No blah blah.
Kwa hiyo tafadhali mashkuran mzee wangu, nakuomba sana bana, si nikwambieje, lakini nataka utupe zile small small details ili tupate kuelewa mzee wangu.
Details. Tu. Asante sana Bwana Cisco, na nilichojifunza kwa swali lako hili kwa mbali naanza kuhisi sijui nitakuwa nimekosea, lakini nahisi wewe unaangalia kila kukitokea controversy, yani mambo tata yakiibuka, basi unaona kana kwamba ni vyema ukatoa ufafanuzi kwa watazamaji wako.
Ndio. Yes, ili tupate zile small small details.
Nahisi hivyo kwa sababu mara kadhaa hivi karibuni kwenye jukwaa lako hili tumezungumza kuhusu Simba na performance yake na lakini bado tena unauliza na hili.
Yeah. Yes.
Sawa, tafanyaje bwana? Sisi ni watumishi wa wananchi, umenipa hii fursa, wacha nijaribu kutoa ufafanuzi kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia.
Okay.
Yes. Ni kweli hata mimi nimesikia baadhi, naweza kusema baadhi, sio wote, wakisema kwamba Simba eneo la ushambuliaji hawafanyi vizuri.
Yeah.
Na ninajua kwa soka la kisasa unapozungumza ushambuliaji, Bwana Cisco, kwanza hapa tuliweke wazi, uzungumzii tu Jean Baleke peke yake pale mbele, uzungumzii Chama, uzungumzii Miquissone, uzungumzii Ntibazonkiza, uzungumzii Kibudi, unazungumzia Simba nzima. Kwa sababu iko hivi, katika mpira wa kisasa, katika zile nyakati tofauti uwanjani, mara nyingi kuna nyakati kuu mbili ambazo zinanyumbulika zinakuwa nne. Kuna nyakati timu inamiliki mpira, inakuwa sasa yenyewe yenye mpira, manake unakuwa unalazimika kwenda kushambulia, kwa sababu kadri unavyomiliki mpira mwenendo wako ni kuelekea kwa wapinzani kushambulia.
Okay. Ndio.
Tunasema offensive phase, ni nyakati ambazo nyinyi mnashambulia. Hiyo ni nyakati mojawapo.
Ndio.
Nyakati nyingine ni ya kuzuia, ambayo nyinyi hamna mpira, mpira wanao wapinzani, nyinyi mnakuwa katika tunasema defensive phase, mnakuwa kazi yenu sasa kuzuia, nyakati za kuzuia, hiyo ya pili.
Ndio.
Alafu nyingine mbili zilizojificha katikati yake ni nyakati ambazo mnatoka kushambulia kwenda kuzuia, hiyo ni nyingine.
Okay.
Alafu kuna nyakati nyingine mnatoka kuzuia kwenda kushambulia. Hapa nimeeleweka?
Yes.
Yaani kuna nyakati mnatoka kushambulia kwenda kuzuia, moja.
Kuzuia
Alafu kuna nyakati mnatoka kuzuia kwenda kushambulia, ya pili.
kwenda kushambulia.
Alafu kuna nyakati mnashambulia, alafu kuna nyakati mnazuia. Zipo nne.
Okay.
Hizi zote hufanyika kwa pamoja as a team. Yaani mchezaji ambaye kwenye mpangilio wa uwanjani anaonekana namba 9 ana jukumu la kuyatekeleza haya yote.
Okay.
Mchezaji ambaye tunasema huyu ni beki, wale kwa mfano beki wa kati kwa Simba tunaweza kusema Enoch Inonga Baka, tunaweza kusema Che Malone Fondoh, tunaweza kusema Kennedy Juma Wilson, tunaweza kusema Hussein Bakari Rashid Kazi, yeyote kati yao, au mabeki wa pembeni Israel Patrick Mwenda au Duchu au Shabalala au Kapombe au kipa. Hawa wote tunaona kwamba katika mpangilio ni walinzi, lakini timu inapozuia wanatekeleza hilo jukumu sio peke yao, bali ni pamoja na viungo wao na washambuliaji wao, na wanaposhambulia na wao pia wanashiriki katika kushambulia as a team.
Ndio. Okay.
Hii lazima tuambiane moja kwa moja. Ndio maana unapozungumzia habari ya kufunga, wafungaji unakuta na wengine nao wanashiriki. Kwa mfano, Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, beki wakati wa Simba Enoch Inonga Baka, Simba silifunga mabao 75.
Ndio.
Mabao matatu alifunga Enoch Inonga Baka. Katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba ilifunga mabao 11 kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Katika yale mabao 11, moja amefunga Enoch Inonga Baka katika mechi dhidi ya Vipers. Kwa sababu mabeki pia hupanda kwenye mipira ya kutenga, ni wazuri sana kupiga mpira wa vichwa, kwa sababu wao kiasili wanatazamiwa wao wazuri zaidi kucheza mipira ya juu ya vichwa kama alivyo center forward namba 9.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaposema Simba kushambulia kwenye kufunga wafungi vizuri, hapo unamaanisha timu nzima sasa. Ingawa kwenye mpangilio wapo wachezaji maalum kwa nafasi hizo ambao ni namba 9. Kwa mfano Simba mfumo wake wa 4-3-3, mshambuliaji kinara pale unaweza ukamtaja John Bocco, unaweza ukamtaja Enoch Inonga Baka, si ndio?
Amini Jean Baleke, au anaweza akawa Shabani Idi Chilunda au Mohamed Musa.
Baleke.
Tunakumbuka vizuri.
Ndio.
Lakini pia kuna viungo wa ushambuliaji wanafanya kazi hiyo katika soka la kisasa. Ndio maana mfungaji bora katika ligi kuu msimu uliomalizika alikuwa ni nambari 9 mshambuliaji kinara wa Yanga Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Lakini alikuwepo kiungo mshambuliaji, hapa nazungumza Saido Ntibazonkiza. Alifunga mabao 17 kama Mayele, 13 alifunga akiwa Simba, 4 aliyafunga akiwa Geita Gold.
Ndio.
Nimeeleza vya kutosha kama Bashraf utangulizi. Sasa msimu uliopita kwa vote akisema Simba kwenye kushambulia hawafanyi vizuri, naamini hawagusi kabisa msimu uliopita.
Ndio.
Kwa sababu Simba ndio walifunga mabao mengi kuliko timu zote katika ligi kuu Tanzania bara, mabao 75.
Ndio.
Waliofuatia walikuwa ni Yanga, mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Msimu uliopita 22 23 walifunga mabao 61. Kwa hiyo ukilinganisha na safu ya ushambuliaji au wachezaji wanaposhambulia wa Simba, Yanga ilizidiwa mabao mangapi?
Ndio.
14.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama lawama hizi za safu ya ushambuliaji na washambuliaji wanaposhambulia Simba kwamba wako vizuri wanahusisha msimu uliopita. Sidhani.
Ndio.
Watakuwa wanamaanisha msimu huu, si ndio? Lakini katika msimu huu kama ni ligi kuu Simba wako vibaya.
Okay.
Kama ligi ya mabingwa Simba wako vibaya. Ligi ya mabingwa kumbuka wamecheza na Power Dynamos kule uwanja wa Levy Mwanawasa mjini Ndola.
Ndio.
Mechi imeisha 2-2. Sawa?
Ndio.
2-2. Kweli Simba kuna nafasi kadhaa hawakuzitumia. Lakini wasisahau Power Dynamos pia wasichukulie poa, ilicheza vizuri katika mpango kazi wake wa kuhakikisha wanaibana Simba, lakini wanashambulia kwa kushtukiza kuna baadhi ya nyakati.
Ndio.
Lakini pia kuna nyakati nao walikuwa wanaugusa moja moja hasa katika kipindi cha kwanza.
Sawa.
Tusisahau hilo.
Ndio.
Wachezaji golikipa Tresford Mulenga wa Power Dynamos, walinzi wake kina Dominic Chanda, of course alikuja kupata kadi nyekundu, lakini kina Kondwani Chiboni, lakini viungo hapa tunazungumzia viungo wa ulinzi na mabeki kwa ujumla, tunazungumzia kina Salulani Phiri, lakini tunazungumzia akina Joshua Mutale winga yule, lakini pia tunazungumzia striker wao Andy Boyeli, lakini pia wapo mpaka kina Francis Zulu, akina Owen, akina Soko, wote kwa pamoja chini ya mwalimu wao Mwenya Chipepo walikuwa na mpango kazi mzuri wa kuhakikisha Simba haipati nafasi rahisi za kufunga.
Ndio. Ndio.
Unajua unaweza kupata nafasi ya kufunga lakini si rahisi.
Ndio. Ndio.
Nafasi rahisi za kufunga zilikuwa chache kwa Simba, ingawa baadhi yake hawakuzitumia vizuri.
Okay.
Alikosa mabao pamoja na Jean Baleke. Sawa, lakini 2-2 ambayo Simba hata zile ambazo wao wanaweza wakasifu kwamba zilikuwa zinafanya vizuri mbele.
Ndio.
Namaanisha kwa mfano Simba 2020, 21, I mean 21 22 ambao walikuwepo kina Chris Kope Mushi Mamuga, sio?
Yeah.
Na wengineo. Lakini pia hata Simba za ya 2018 19 kina John Bocco huyu, lakini walikuwepo kina Emmanuel Okwi. Zambia pale hawajawahi kupata sare, walifungwa na Nkana 2-1.
Okay.
Si unakumbuka vizuri?
Yeah.
Walienda katika kombe la shirikisho, walienda kucheza na Red Arrows wakafungwa 2-1.
Ndio.
Safari hiyo wamepata 2-2. Kwa hiyo katika lawama hizi kama watakuwa wanawaonea fulani hivi, ingawa kweli siku hazifanani, Simba walikosa mabao kadhaa siku ile.
Fanani, yes. Ndio.
Sawa, lakini matokeo waliyopata hayakuwa mabaya kwa Zambia, na hasa kwa kuzingatia kwamba hatua ya mtoano unapopata sare 2-2 ugenini kwa kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF, hiyo mechi poa tu, iko vizuri tu, kwa sababu mkiwa nyumbani mkipata bila bila mmepita, mkipata sare ya 1-1 mmepita, ushindi wote mmepita.
Ndio. Ndio. Okay.
Simba dhidi ya Power Dynamos wanao uwezo wa kupata haya matokeo tunayosema katika mechi watakayocheza Oktoba mosi.
Ndio.
Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa Simba mechi tatu, wacha nikupe takwimu sasa.
Ndio.
Mechi waliocheza dhidi ya Mtibwa Sugar walishinda 3-0 pale uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro.
Sawa. Ndio.
Amini walishinda 4-2, 4-2, 4-2.
4-2.
Wakati wanashinda 4-2, dakika 90 za mechi Simba walipiga mashuti 11 kuelekea lango la Mtibwa Sugar.
Ndio.
Mashuti 8 yalilenga lango, 4 yakawa kamba. Kwa lugha nyingine unaona hapo 50% ya mashuti yote waliopiga kulenga lango yalikuwa mabao.
Ndio.
Sasa kama timu haishambulii vizuri, inatengeneza nafasi lakini haifanyi majaribio vizuri ya kufunga, inafungaje mabao 4 kwa mashuti 8 ya kulenga lango katika mashuti 11 waliopiga?
Ndio. Okay. Sawa.
Umeshaona hapo bwana Sisco?
Ndio.
Kwa hiyo tukihesabu mashuti ya kulenga lango, mechi hiyo wamepiga mashuti 8 ya kulenga lango. Katika dakika 90 mashuti 8 ya kulenga lango. Timu kweli utailaumu kwamba haifanyi majaribio ya kutosha safu yake ya ushambuliaji?
Hapana.
Nadhani wanawaonea kwa mechi hiyo ya dhidi ya Mtibwa, sababu ni mashuti 8 ya kulenga lango. Tumemaliza hiyo mechi. Mechi iliyofuatia walicheza dhidi ya nani? Dodoma Jiji.
Yes.
Uwanja wa Uhuru mpaka dakika ya 89, Bwana Sisco, Simba mashuti ya kulenga lango walikuwa wamepiga mashuti 9.
Ndio.
Umiliki wa mpira 71%. Maana yake Dodoma Jiji 29%. Siko huko kwa sababu tunazungumzia washambuliaji na safu nzima na timu nzima wakati inashambulia.
Ndio.
Mashuti 9 ya kulenga lango mpaka dakika 89. Maana yake ni mashuti mengi. Kutoka mashuti 8 ya kulenga lango mechi dhidi ya Mtibwa wameongeza tena mpaka dakika 89 mashuti 9.
Mashuti 9.
Tena hapo sijahesabu zile dakika zilizobaki na za nyongeza walipiga mashuti mangapi.
Ndio.
Mimi nakumbuka mpaka dakika 89.
Ndio.
Basi tu assume kwamba mashuti waliopiga siku hiyo ndio hayo hayo ya kulenga lango 9.
Ndio.
Maana yake hata ile indirect free kick, ile pigo lisilokuwa la moja kwa moja kuelekea mwishoni mwa mechi baada ya golikipa wa Dodoma Jiji, kama unakumbuka siku ile, kusababisha mpira wa kurudishiwa kuucheze kawa pigo dogo la ndani ya 18, lakini mpira usiokuwa moja kwa moja.
Ndio.
Sijahesabia yote hapa. Nimehesabu tu mashuti 9 kufika dakika ya 89.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mechi mbili, 9 jumlisha 8, mashuti ya kulenga lango mangapi?
17.
17 kwa mechi mbili. Haitoshi. Mechi dhidi ya Coastal Union, hiyo mechi dhidi ya Dodoma Jiji tukumbushane, walishinda 2-0.
Ndio.
Mechi dhidi ya Dodoma Jiji Simba wameshinda 3-0.
Mechi dhidi ya Coastal Union.
Mechi dhidi ya Coastal Union Simba ameshinda 3-0. Mpaka dakika 90 zinakamilika wamepiga mashuti 9 ya kulenga lango.
Ndio.
Kwa hiyo unaona hapa mashuti 9 jumlisha 9 dhidi ya Dodoma Jiji, jumlisha 8 dhidi ya Mtibwa Sugar. Mashuti mangapi?
Ndio. 26.
Mashuti 26 katika mechi tatu ya kulenga lango. Sizungumzii mashuti ya jumla hapa, sijui unaelewa bwana, sisi kuna watazamaji wako.
Ndio.
Je, kweli watazamaji wako wa Data Sports na wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza, hivi kweli unaweza ukalaumu wachezaji wa Simba pindi wanaposhambulia kwa kupiga mashuti 26 katika mechi tatu?
Ndio. Okay.
Kweli?
Hapana.
Nahisi kama wanaonea.
Yeah.
Kweli inawezekana yapo mabao wamekosa, lakini ndo mpira ulivyo.
Ndio.
Haiwezekani kila shuti ukipiga liwe bao liwe bao liwe bao. Maana yake sasa hivi Simba angekuwa na magoli 26 kwa mechi tatu.
Yeah, ni kweli.
Lakini wamepiga mashuti 26, mabao 9 wamefunga.
Ndio.
9 katika mabao 26, hiyo ni around 35% ya mashuti yote wanaopiga ya kulenga lango yanakuwa mabao.
Okay.
Nadhani Bwana Sisco wana haki hao wanaowalaumu. Kama ni mashabiki wa Simba wanalaumu wachezaji wao, ni haki yao, kwa sababu mpira ni mchezo wa kuonekana moja kwa moja, kila mmoja ana uhuru wa kusema, lakini kwa takwimu zinaonekana kana kwamba hizi lawama wanazohapa kama sio sahihi sana.
Ndio. Okay.
Swala la pili, wana mabao 9 mechi tatu, maana yake wastani kila mechi moja wanafunga mabao matatu.
Mabao matatu, yes.
Sasa mabao matatu katika kila mechi unalaumu hiyo safu ya ushambuliaji?
Hapana.
Hili neno lingine nadhani wanawaonea kama wapo wanaowalaumu sana. Lingine tukumbushane tu, msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba si ndio walikuwa vinara kupachika mabao?
Ndio.
Walipiga mabao 75 katika mechi 30. Wastani ni 2.5 kwa mechi moja. Kwa sababu mabao hayana nukta Bwana Sisco.
Ndio.
Ili kufafanuliana vizuri ni kwamba wastani wa mabao 5 katika kila mechi mbili.
Mechi mbili, yes.
Sababu 2.5 kwa mechi, mechi mbili ni 5. Mabao 5 kwa mechi mbili.
Ndio.
Huo msimu uliopita. Na kwa mabao hayo kwa wastani huo msimu uliopita Simba ndio ilikuwa imeweka rekodi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hakuna timu yoyote tangu ianze kuitwa Ligi Kuu kutoka ligi daraja ya kwanza imewahi kufunga mabao kwa wastani huu.
Okay.
Si unaelewa Sisco?
Yeah.
Lakini sio tu Simba, sio tu Ligi Kuu Tanzania Bara, na ligi nyingine zote barani Afrika ambazo zimo katika orodha ya viwango vya ubora vya CAF.
Ndio.
Kwa sababu ili ligi ingie katika ubora wa CAF, nakumbushia tushazungumza mara kadhaa, lazima timu walau moja, walau mara moja iingie katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho la CAF katika misimu mitano.
Okay.
Kama ligi haina timu iliyoingia hatua ya makundi michuano ya CAF, maana yake ligi hiyo haingii katika orodha ya viwango vya ubora. Sasa katika ligi zenye viwango vya ubora ziko una 1 mpaka 27.
Ndio.
Ligi zote hakuna timu iliyokuwa na wastani wa kupachika mabao kama iliyofikia Simba msimu uliopita.
Okay.
Yaani katika msimu uliopita hakuna timu yoyote katika ligi zote bora 27 ambayo kuna timu ilipachika mabao kwa wastani kama waliopachika Simba msimu uliomalizika. Yaani wa mechi mbili mabao 5. Si unaelewa sisi?
Okay. Yeah.
Sasa kama mechi mbili mabao 5, Simba ilikuwa bora kwa kiwango hicho cha upachikaji mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara na ligi nyingine zote zilizopo katika orodha ya viwango vya ubora kutoka katika mashirikisho wanachama 54, ligi 27 hakuna.
Ndio.
Simba ilikuwa yenyewe ndo ukubwa, ndo iko juu kuliko zote.
Ndio.
Vipi kuhusu sasa ambapo mechi tatu mabao 9, wastani wa mechi moja mabao 3.
Ndio.
Kwa lugha nyingine mechi mbili mabao 6, zaidi ya msimu uliopita ambapo mechi mbili mabao 5.
Mabao 6. Ndio.
Lawama zinatoka wapi? Sijui unanielewa Sisco, na watazamaji wako sijui wanaelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri sana mzee Data. Wanakuelewa vizuri naamini.
Mimi sio wakili wa kocha wa Simba, mimi sio wakili wa wachezaji wa ushambuliaji wa Simba, lakini takwimu ndivyo zinavyoonyesha.
Ndio. Okay.
Haya ni maoni yatokanayo na takwimu, tunasema facts based opinion.
Sawa.
Lakini wale wanaosema kwamba safu ushambuliaji Simba inazingua ni haki yao, narudia tena, kwa sababu mpira ni mchezo wa kuonekana wala sio wa kujificha.
Ndio.
Mpira ni mchezo wa kutoa maoni kadri mtu unavyojisikia, unavyoona, huwezi kulazimishwa, huwezi kulazimisha mtu.
Okay.
Lakini wakienda kwenye takwimu zinakataa, zinaonyesha Simba washambuliaji wao au timu nzima kwa ujumla inaposhambulia haifanyi vibaya, inafanya vizuri. Ndio maana mechi dhidi ya Mtibwa walimiliki mpira asilimia 53 kwa wastani, wakafunga mabao 4 kwa mashuti 8 ya kulenga lango. Ndio maana mechi dhidi ya Dodoma Jiji mpaka dakika ya 89 wanamiliki mpira asilimia 71, mashuti ya kulenga lango 9, wakafunga mabao 2. Ndio maana mechi dhidi ya Coastal Union mpaka mechi inakamilika Simba wanashinda 3-0, wanamiliki mpira asilimia 87, mashuti ya kulenga lango 9.
Ndio. Okay.
Yes, na sasa ni ya pili kwa upachikaji mabao. Vinara ni Yanga. Yanga wana mabao 11, Simba ina mabao 9.
Okay.
Wanawalaumu, sawa? Ni haki yao, lakini kwa mimi, kwa swali lako uliloniuliza, sioni kama wanawatendea haki kuwalaumu kwamba wafanye jitihada za kutosha.
Ndio. Okay.
Yes.
Sawa, nakushukuru sana mzee Data.
Shukran jazila.
Sio, ndio.
Asante sana. Na ninakuaga bwana Sisco.
Mpaka bwana, kwa heri wakati mwingine, sawa.
Kwaheri bwana. Haya, poa.
Mpaka wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no bla bla, kwa heri.